Mwanasheria wa Yanga afungukia ishu ya Feisal Salum kujiunga na Azam FC, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick aliandika maneno haya kwenye ukurasa wake wa Instagram: nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sitofahamu ya mchezaji wetu Feisal Salum Fei Toto. Kwa kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila kitu kila mtu, bali nitasema yafuatayo. Kwanza, mikataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA, Regulation of the Status and Transfer of Players. Mikataba hii imeanza kuitumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Pili, kila mkataba ili utambulike na FIFA lazima uwe na kipengele cha kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yameainishwa wazi kabisa. Article ya 15 ya FIFA Regulation on the Status and Transfer of Players, Existence of Just Cause Reason. Namba tatu, kama hakuna just cause reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Fei Toto. Nne, kuna tofauti kati ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Tano, Fei Toto. Je, Fei Toto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka Yanga? Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Fei Toto, kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei ni mchezaji halali wa Yanga. Akaandika pale kibwagizo, na waomba wana Yanga tusihamishe focus kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama tatu za Azam FC ni muhimu sana. Hapa ukiangalia kipengele cha tano ambacho Simon amekizungumza kuhusiana na Feisal kwenda Azam, yeye amebainisha kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga na hawezi kujiunga na Azam kwa kuwa Azam kama wameweza kufanya dili la kumhamisha Feisal kwenda Azam basi ni uhuni, ambapo anazungumza hivi: je, Fei Toto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka Yanga? Akaandika hapa, jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Feisal, kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Hivyo kilichofanyika ni uhuni. Feisal ni mchezaji halali wa Yanga.
Kwamba kuna mtu ambaye sio mwanayanga anaweza akawa na umiliki unajua unaponunua hisa unakuwa mmoja wa wamiliki.
Kwa hiyo mwanasheria wa Yanga yeye ameweza kuzungumza na kuandika hayo mambo, lakini anasisitiza kwamba Feisal ni mali halali ya Yanga na bado Feisal hajauzwa kwenda Azam, na Azam kama wanaona wao kwamba wamempata Feisal basi wamefanya uhuni kwa kuwa hawajafuata vipengele vya sheria ya mikataba jinsi ambavyo inasema. Ngoja tuone, je, Simon mwanasheria wa Yanga atashinda au Feisal na upande wake kwenda Azam atashinda? Ikumbukwe Simon huyu huyu ndio alishindwa kwenye kesi ya Bernard Morrison kurejea kuuzwa ndani ya Simba. Aliwaaminisha watu kwamba Simon Patrick kwamba Azam Simba wamemchukua kimakosa Morrison na ni mchezaji halali wa Yanga, lakini mwisho wa siku Morrison alishinda kesi yake na FIFA. Hivyo bado kuna mkanganyiko wa kuamini kwamba ni kweli mwanasheria wa Yanga anapinga kwamba Feisal Salum hajauzwa kwenda Yanga. Hivyo ngoja tuone nini kitatokea. Cha muhimu zaidi ni kuendelea kukaa katika peji hii na kufuatilia mambo mengi zaidi ambapo tutakujuza juu ya issue ya Feisal Salum.